Praise the Lord. I want to appreciate God for our Papa and Mama. I want us to celebrate the King of Glory for this gift. Amen, amen. The way you are clapping, I'm not happy. Hiyo makofi yako. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jana mama hakuwa, tukawa na wasiwasi. Hata baba akawa na wasiwasi, lakini leo yuko. Nasema leo mama yuko. Let's celebrate her. Mama, karibu sana. Amen. Tunakupenda and we are just glad to be here. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana kusimama hapa. Ningependa kuja kuattend, lakini nashukuru Bwana kwa hiyo heshima ya kuweza kusimama hapa na kunena nasi wakati kama huu, na ndio maana siongei mambo mengi, maana Bishop alitutangulia na mama na wameleba, they have done so much. So tukija tunakuja tu kuweza kukua. Actually, I came to grow. The reason I'm here is to grow. Amen. Nimekuja hapa kukua. And I'm happy. I thank God for that opportunity. I came with my wife. Once again, let's just celebrate her. Pastor Pam, God bless you. Hallelujah. Naitwa Pastor Webure. Amen. Hayo ndio majina yangu. Pastor Webure is my name. Tunachunga kwa neema ya Bwana kanisa la JCC Kakamega. Baba yangu wa kiroho ni Askofu Mark Kegohi, alafu chini ya Bishop Fly kule Mombasa. Tunashukuru Bwana kwa neema ya kumtumikia. Praise the Lord. Askofu na mama ni watu ambao nawaheshimu. Once again, thank you for the opportunity to be here. Wacha tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu tunakushukuru. Thank you for this opportunity. Lord, I ask that the minutes we will have with your people to share your word, you will minister grace. You will minister life. We have worshipped you. Your presence has come down. Father, speak to us. Revive us. Move us to higher realms. We consider ourselves not to have arrived. We look forward to greater heights in you. And so we pray that by your word you will challenge us. By your word you will speak to us. And I pray as the word goes forth, if there be any that is in need, Lord, reach out and meet every need. If there be any sick, Lord, reach out and heal. For healing is in your word. We thank you and we honor you. In Jesus' name I pray. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. I want to read the Bible from Matthew chapter 13, Mathayo 13, tasoma mistari miwili, verse 24 and verse 25. Another parable put he forth unto them, saying, The kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went away. I would like to read verse 25 again. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat And went away. Father, add your blessing to your word in Jesus' name. Na mtu aseme amina. Katika celebration hii ambayo tuko nayo, Bwana amenipa neno jioni ya leo kuongea na wewe, na ni neno rahisi. Ameniambia nikwambie usilale. Amen. So ukitoka kama sijaongea mambo mengine mengi, hiyo ndiyo message. Kuna mambo mengi, mambo yote itarotate around there. Sigeukie mtu mwambie usilale. Ambia huyo mwingine wacha kulala. Amen. Wacha kulala. Naamini kwamba ujumbe huu utatusaidia. Ingawaje tumeenda mbali. As a congregation we have gone far, but I believe that God wants us to go further. Mungu anataka tuende mbali zaidi. And I know that that is why he laid upon my heart to share this word. Maana aliponiambia nilinena, nilimwambia na hiyo kanisa ni kanisa ambayo imeinuka na inaendelea. Why would you ask me to tell them not to sleep? Lakini Mungu anaponena ana sababu. Na kwa hivyo nasema tena, msilale ama usilale. Haleluya. Mtu akilala, mwanaume wa miaka 40 akiwa amelala huwa hana nguvu. When you are asleep at 40, a young child of 6 akishika kisu anaweza kukuua. Si kwamba ana nguvu, lakini kwa sababu umelala. The reason that child can kill you is not because you are weak, is because you are asleep. Kuna hatari katika kulala. Biblia inasema Yesu akapeana mfano mwingine kwao akisema ufalme wa Mungu unafananishwa na mwanadamu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Na kanisa hili ni matokeo ya mbegu nzuri iliyopandwa katika mji wa Mbale na katika Western. Lakini Biblia inasema but while men slept, wanadamu walipolala, adui akaja na akapanda magugu. A state ya slumber ni state hatari katika maisha ya mwanadamu anayetaka kwenda mbali. The state of slumber is a dangerous state for any man or any woman that wants to go far in life. Katika Judges chapter 4 and verse 16, Biblia inasema kulikuwa na vita na aliyeongoza hivyo vita aliitwa Dibora. Mama mmoja aliitwa Dibora na alikuwa na amiri jeshi anaitwa Barak. In verse 16, the Bible says, but Barak pursued after the chariots and after the host unto Harosheth of the Gentiles. And all the host of Sisera fell upon the edge of the sword, and there was not a man left. Howbeit Sisera fled away on his feet to the tent of Jael, the wife of Heber the Kenite. For there was peace between Jabin, the king of Hazor, and the house of Heber the Kenite. And Jael went out to meet Sisera and said unto him, Turn in, my lord, turn in to me, fear not. And when he had turned in unto her into the tent, she covered him with a mantle. And he said unto her, Give me, I pray thee, a little water to drink, for I am thirsty. And she opened a bottle of milk and gave him drink and covered him. Again he said unto her, Stand in the It shall be when any man doth come and inquire of thee and say, Is there any man here? That thou shalt say no. Then Jael, Heber's wife, took a nail of the tent and took an hammer in her hand, and went softly unto him and smote the nail into his temples and fastened it into the ground. Why? For he was asleep. Alikuwa amelala na amechoka. The Bible says so he died. Ni mtu hodari lakini akauliwa ni mama. Si kwamba mama ana nguvu, ni kwa sababu ni amiri jeshi, lakini amelala. Usingizi mwingi si mzuri. Usingizi wa kawaida ni sawa, lakini tutaangalia usingizi ambao tunaongelea hapa. Can I hear you say amen? Praise the Lord. Katika 1 Samuel chapter 26 and verse 7, Samueli wa kwanza 26 na mstari wa 7, Daudi alienda kwa Saul, and David said unto Achish, If I have now found a grace in thine eyes, let them give me a place in some of in the country, and that I may. I was looking for, I don't know what I'm looking for. I'm looking for David going to Saul. Saul was asleep. Saul na majeshi yake walikuwa wamelala. I quoted the wrong verse. Walikuwa wamelala. Daudi akaenda akakata nguo, akachukua mkuki wa Sauli. Baadaye akaita amiri jeshi akamuuliza, mbona haukuchunga mkubwa wako? Kama Daudi angetaka kuua Sauli, angemuua wakati amelala. Kulala si kuzuri. Kanisa, kulala si jambo nzuri. Bwana asifiwe sana. While men slept, the Bible says an enemy came in and sowed tares. Watu wengi katika makanisa mengi wanalala, viongozi wengi wanalala, washirika wengi wako katika usingizi, na ndio maana tunakosa revival ambayo tunatakana kuwa nayo. Kanisa kama hili ilianza miaka 31 iliyopita, na inasemekana kanisa huwa lina wakati wa kupandwa na kuna wakati wa kukua na kuna wakati wa kuwa established, lakini pia wasipochunga, kuna wakati linafika mahali na linasimama pale, badala ya kwenda mbele linaanza kuteremka chini, linaanza kufifia. Ninaomba na kutangaza kwamba kanisa hili halitafifia katika jina la Yesu Kristo. Maombi yangu ni kwamba members wa Word of Faith hapa Mbale hawatalala, watakuwa makini. They will be awake. They will stay awake. All I came to tell us is stay awake. Kama tunataka kuona utukufu zaidi ya ule tumeona, we need to stay awake. Musilale. Why do men sleep? Kwa nini watu hulala? Kwa nini wachungaji hulala? Kwa nini waimbaji hulala? Kwa nini viongozi hulala? Number one reason why men sleep inaitwa exhaustion, inaitwa kuchoka. Bwana asifiwe sana. Inaitwa kuchoka. Kisha fanya kazi, kisha hubiri kwa muda mrefu, huwa unafika mahali unachoka. Nakumbuka tukija Kakamega, sikuwa na associate na nilikuwa na lunch hour na morning glory. Ningeanza tarehe 1 mpaka tarehe 31, nafundisha lunch hour, naongoza maombi asubuhi, nakuwa kesha, Siku ya Jumapili na hubiri katika ibada mbili. Wakati mmoja nilimaliza mwezi nikasikia mwili unauma wote, kasikia niko exhausted. Ukiwa exhausted ni rahisi kutafuta usingizi, ni rahisi kutafuta kulala. I want you to know that exhaustion is scriptural. Hata Biblia inatambua kwamba mwanadamu anaweza kuchoka. I will read from the book of Isaiah chapter 40. Isaiah chapter 40. Biblia inasema katika mstari wa 30, even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Hata vijana huwa wanazimia, wale vijana huwa wanaishiwa nguvu. It is natural to get tired after working the whole day. It's natural to get tired after working the whole month. And I want you to know it's natural to get tired after working for 31 years. Kama umebeba kazi kama hii miaka 31, ni rahisi sana kusikia umechoka, kusikia hauwezi endelea, kuamka na kulala late, kuamka mapema, kulala late. Is very easy to feel tired. But I want you to know Jesus said something. Jesus said, "Come to me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Mwanadamu akijua namna ya kumwendea Yesu, ataendelea katika exhaustion, ataendelea katika uchovu. While physical tiredness is a product of physical exertion, spiritual tiredness is oftentimes initiated by hell to disadvantage us. Kuna nyakati ambapo shetani analeta uchovu wa kiroho ili atushambulie. Uchovu wa kiroho unaingia namna gani? Unasikia hautaki kwenda kuomba, unasikia hautaki kwenda fellowship, unasikia hautaki kusoma neno, unasikia hautaki kuingia katika kufunga. Sometimes spiritual tiredness is initiated by the devil to disadvantage us. Mungu anataka akupatie nguvu. I believe that we are not just here to celebrate, we are here to receive strength. And I think one of the things we need to do before these celebrations are over is to pray for you, for God to strengthen you. Mimi naomba unipate. Can I hear you say amen? Naomba unipate. The Bible says, even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. God wants your strength renewed. Mungu hataki ukufe kwa ajili ya uchovu. Anataka nguvu yako iongezwe. Isaiah 40:29, the Bible says he giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. As we enter the next year, maombi yangu ni kwamba Bwana waongeze nguvu. Nasema nawaombea Bwana waongeze nguvu. Badala ya kuchoka, muinuke katika nguvu mpya. Nasema badala ya kuchoka, muinuke katika nguvu mpya na muanze kwenda mbele. That is my prayer for you. You will not continue in exhaustion. May the Lord strengthen you. I say may God strengthen you in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa nini watu hulala? Why do people sleep? Why do men, especially in the church, sleep? Number two, kwa sababu ya arrival mentality. What we call arrival mentality. Arrival mentality is the curse of mediocre minds. Arrival mentality ni laana ya nia ya mediocre, nia ya watu wa kawaida. Arrival mentality happens when we experience some little success. Unapokuwa na ufanisi kiasi, ni rahisi sana kujisikia nimefika.
Wakati haujafika pale Mungu anataka. I want to ask you, you are feeling you have arrived because you have done 1, 2, 3. The question you need to ask yourself, where does God want you? Maana pale ambapo unasikia kufika, huenda sio pale Mungu anakutaka. Mungu huenda anakutaka mbali zaidi. Watu wengi wako plagued na magonjwa ya kufika kimapema. Arrival mentality happens when we experience some little success. Arrival mentality happens when we appear to be ahead. Unaposikia ni kama uko mbele, ukiangalia nyuma unaona wengine wako nyuma yako. Una gari, una mke, una watoto, una nyumba, una shamba na kuna pesa kiasi katika akaunti. Wengine wanapolalamika kuhusu ugumu wa maisha, wewe hauna hiyo shida. Ni rahisi sana kufikiria umefika. I don't know if you are here. It's very easy to think you have arrived. It happens when you appear to be ahead. Now I want you to know any appearance of being ahead is just an appearance, because very soon somebody will pass. I'm telling you the truth. Very soon kuna mtu atapita tena mbio. Ndio maana nimekuja kuambia usilale, msilale. Hallelujah. Msilale. Arrival mentality happens when we lose sight of the goal and purpose of our calling. Tunapopoteza sight of the goal and purpose of our calling, we look like we have arrived. You know, you can easily be distracted by success. Ufanisi kiasi unaweza kufanya ukasahau kule ulikuwa unaenda. Ufanisi kiasi, comfort kiasi inaweza kufanya ukasahau kwamba wazazi wako hawana nyumba, kwamba ndugu zako wanahangaika, wanalala njaa, kwamba hamna shamba. It is very easy for a little success to distract you, ukasahau calling yake. That is why I love Paul. He refused to arrive before he arrives. Kuna watu wamefika kabla hawajafika. Makusudi ya Mungu yalikuwa uwe na degree. Ulipopita class 8 ukasikia umefika, ukaanza kucheza high school, and the end result was failure, maana ulilala. Kuna watu hapa akili yako si ya mtu wa kushindwa, lakini kwa sababu ulilala, akili yako iko sharp, lakini ukilala hata akili inalala. I don't know if you are here. Paul says, not that I have arrived. Anasema wapendwa, sijidhani kwamba nimefika. Wengine wakiniangalia wanaona nimefika, na watu ni waajabu, watu ni waajabu kwa kutaka kupendeza, ni waajabu kwa kupigia makofi. Lakini baada ya Paulo kupigiwa makofi, anawaambia wapendwa, sikizeni, sijidhanii kwamba nimefika. Ninapokaa huwa sijidhanii. Hakuna kitu kibaya kama kukaa na ufikirie wewe mwenyewe. Afadhali watu wakwambie umefika, wewe usijiambie. Don't tell yourself you have arrived. Keep your eyes on the prize. Wacha kujiambia nimefika. Haujafika. There are still higher heights. I said there are still higher heights. Can I hear you shout hallelujah? Arrival mentality happens when our present stage looks like where we are going. Wakati stage ile mahali pale umefika, na unajua kuna stage nyingi apostle zinafanana, na stage nyingi zinafanana, zimewekwa kibao na wamechora basi kama ile waliochora huko umetoka. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Stage ile huko inaweza kaa ni kama ile Mungu alikuahidia, na ukafika pale na ukaalight, badala ya kuendelea na safari Ukashuka. Watu wengi wanaweza kushuka huduma ikifika 31 years. Watu wengi walishuka ilipofika 30. Kuna wale walishuka ilipofika 25. Kuna wale walishuka ilipofika 15. Maana pale walifika ilikaa ni kama ndipo. Ilikaa ni kama ndipo. Katika Genesis 11 and verse 31 kuna jamaa anaitwa Terah, I believe, baba ya Abraham. Aliondoka kwenda Kanaan, lakini alipofika Haran akakaa pale, maana ilikaa ni kama pale aliambiwa, lakini sio pale aliambiwa. Kama una pumzi bado ndani yako, haujafika pale uliambiwa. Panaweza kuwa panakaa ni kama pale uliambiwa, but you have not gotten there. If you are with me, shout hallelujah. Praise the Lord. I say praise the Lord. Tunakataa arrival mentality. Nasema tunakataa arrival mentality. Najua hakuna kanisa mbale kama hii, lakini hatujafika. Hatujafika. Nasema hatujafika. Na najua hakuna mchungaji aliyepakwa kama bishop wetu, lakini hatutaacha kumwombea. Hatujafika. Nasema hatujafika. We have not arrived. We refuse to arrive. Tunakataa kujilinganisha na kanisa ambayo ilianza jana na kujiambia we are doing very well. They are not going anywhere. It's a lie from the pit of hell. Arrival mentality inaweza kufanya ndugu yako wa mwisho akakupita. Ndugu yako ambaye hakudhaniwa anaweza enda popote, lakini aliweka bidii, na wewe ulipofika ukasikia. Unajua, ukiwa na arrival mentality unaingiza maringo mengi, na watu wale najua wana shida ya arrival mentality ni watu kutoka eneo hili. Hufika haraka, huwa wanafika kabla hawajafika. They arrive before they arrive. But God will help you. We break that mentality in the name of Jesus. I say we break that mentality in the name of Jesus. We have not arrived. Hallelujah. We will press on. Can I hear you say we will press on? We will press on. Acha kulala. Kwa nini watu hulala? Number 3, watu hulala kwa sababu ya uzembe. Laziness inaweza kuwa chanzo cha kulala. Lazy people love sleep. Lazy pastors love sleep. Lazy deacons love sleep. Lazy leaders love sleep. Lazy members wanapenda usingizi. Kwanza wakiambiwa na daktari kwamba unatakana kulala 8 hours a day, wanafurahi, wanapenda hiyo. Watu watakwambia daktari ndiye alisema. Sema hallelujah. Laziness is different from weakness. A lazy man is not weak. It's just that he doesn't want to use his strength. Ana nguvu lakini hataki kuitumia. Kuna tofauti ya mtu lazy na mtu weak. They are two different people. Laziness is a spirit. Ni roho ikiingia ndani yako hautaenda mbali. Hautaenda mbali. A lazy man has strength, but he chooses not to use it. A lazy man does not want to deploy the possibilities given him. Akipewa possibilities, hataki kuzitumia. Lazy people assume that things will work themselves out. But I want you to know nothing will work itself out. It will work if you work it. If it is not worked, it won't work. If there is nobody working it, hakuna mtu atakuja kusaidia jamii yako kama hauko tayari kuisaidia. Hakuna mtu atatoa jamii yako kwa umaskini kama hauko tayari kutoa hilo jukumu ili kuanza kuchukua hatua za Toa. No other, no outsider will help you become what God has created you to become. Laziness is a spirit that needs to be cast out. Some of the people who are lazy are very strong people. They can do exploits, lakini wamekubali roho ya uzembe. Saa 3 ameanza kulala, na akilala saa 12 utapata bado ako kwa usingizi. They love sleeping. Proverbs chapter 24 and verse 30. Proverbs 24 verse number 30. If you are there, you say amen. Hallelujah. The Bible says, I went by the field of the lazy and by the vineyard of the man void of understanding. Unaporuhusu roho ya uzembe, inaondoa hata understanding yako. And lo, it was all grown over with thorns and nettles, and covered the face thereof, and the stone wall thereof was broken down. Then I saw and considered it well. I looked upon it and received instruction. Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep. So shall thy poverty come as one that traveleth, and thy want as an armed man. Kataa uzembe. Tukiitisha maombi, njoo uombe. Kataa uzembe. Amka mapema, omba. Kataa uzembe. Amka mapema, soma neno. Kataa uzembe. Tunapotangaza kwenda nje kuhubiri, njoo ungana nasi, twende nje tutangaze neno la Bwana. Can I hear somebody shout hallelujah? Kuna watu wanauliza, unatuambiaje kama wewe ndio pastor wetu? Nawaambia chini ya neema ya askofu. So, wacha kunitisha. Sema haleluya. Wacha kunitisha, Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu hulala? Kwa nini watu hulala? Number 4, watu hulala kwa sababu ya maono madogo. Small vision can contribute to sleep. Amen. The Bible says he sowed seed in his field. But when men slept, an enemy came. Why do people sleep? Because of small vision. You cannot go farther than you can see. Hawezi enda mbali kuliko vile unaona. Amen. Ukiona karibu, utaenda karibu. Ukiona mbali, utaenda mbali. One of the things the Word of God does for us in the church is to clear our vision so that we can see better. Ni kuclear kuona kwetu, tuweze kuona vizuri. Maono madogo ni mabaya. You cannot attempt to reach out to what you cannot see. Kila tunapotaka kushika kitu ni kwa sababu tumekiona. Huwezi taka kuattempt kushika kitu ambacho haujaona na macho yako. It's not possible. So people who are seeing nothing will pursue nothing. And if you don't have anything to pursue, then you sleep. Kama hauna cha kufuatilia, kazi nyingine ya kufanya ni kulala. Kama mambo yote ulitaka kutimiza umeyatimiza, the next thing you will do is sleep. Small vision, small vision. Possession in the kingdom is as far as you can see. Katika ufalme, possession yetu is as far as we can see. Genesis 13 and verse 14. And the Lord spoke to Abraham after that Lot had separated from him. And he said, lift up your eyes as far as your eyes can see, I will give it to you. Hallelujah. Nataka ujue kwamba the glory departed in Israel when Eli's eyes became dark. Wakati macho ya Eli yalianza kupofuka, utukufu ukaenda. When he couldn't see brighter, when he couldn't see farther, the glory departed. Usipoona mbali, hakutakuwa na utukufu wa kukubali.
The reason why God will give us glory is because we are seeing far. And He wants that glory to back us up so that we can get as far as we are seeing. Ninaomba maono hii ndogo uko nayo iondoke. Nasema na kuombea Mungu aondoe maono ndogo, apande ndani yako maono kubwa. Maana hivi vitu unaringia ni vitu ndogo. I'm telling you, hivi vitu unaringia ni vitu ndogo, ni michezo ya watoto. Ni michezo ya watoto. But as far as you are concerned, you have really done much. It's because you are not seeing far. Kwa maana hauoni mbali. Hauoni mbali. Na unajua challenge ya vision kutokana na background ya watu. Pale ulikulia ni kama the biggest house ilikuwa ni nyumba ya bedroom moja. That's when you grow up, vision yako inakuwa hivyo. When you tell people I want to build a house, you are thinking of one bedroom. Na ukishajenga unataka kutuita kuja kucelebrate. Ikuchanganyikiwa. But I don't blame you because of how you are brought up. Sema hallelujah. Maono finyu ni mbaya, itafanya ulale, itafanya ulale kimapema. You will do a small thing because you have a small vision, and then you will go and relax and say we have arrived. Watu kama hao wanaitwa kwa Biblia wajinga. Mmoja wao alikuwa anaitwa Rich Fool. Alipanda kidogo akaona vile aliona mavuno, anakosa kujua kwamba kuna mavuno ilifanywa katika Egypt na ikalisha watu miaka 7 ya njaa bila kuvuna. Hii ni yake peke yake, yake peke yake. Akijenga ghala anasimama anajiambia umefika sasa, kula unywe na ufurahie. Yesu akaja akasema, unaitwa nyumbani, ulale vizuri. Sema haleluya. Kama una jirani, mwambie jirani, acha kulala, acha kulala. Praise the Lord. The size of your vision determines your push. The size of your vision determines your push. Kama utasukuma kwa nguvu, inategemea ni nini unaona. Ukiona watu wana go through life lazily, maono yao ni madogo. People who want to accomplish big things, their push is heavy. Push yao ni kubwa. The size of your vision determines your preparation. Maandalizi ya watu wa maono makubwa ni maandalizi serious. Maandalizi serious. Hakimbii kwa treadmill dakika 5 na kwenda kunywa maji. Hapana. Kama ana maono makubwa, maandalizi yake kwanza, wale wana maono ya kushinda Olympics huwa wanahama nyumbani, unawacha mke na watoto, unaenda kucamp mahali 6 months kabla ya mbio, na mnaanza mbio daily, maana ni maono kubwa. So the size of your vision determines your preparation. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja, baba yake alimleta kwangu, I was talking to him, he brought him to me so that I can help him. Akawa anasumbuka na kusoma whatever, and our children huwa wanasumbua. So nikawa namuongelesha kuhusu umuhimu wa kusoma na kumwambia huwezi pata kazi nzuri, hata huwezi kumanage kazi yako vizuri kama hautii bidii. Then kitu ikaniambia nimuulize, unapanga kuwa nini in future? Maono yako ni kuwa nini? Akasema nataka kuwa truck driver, but long distance. Sasa aliponiambia hivyo nikajihurumia, nikaona kama mawaidha hii mingi imekuwa nampatia inapita maono yake. Because truck driver wa long distance hahitaji kuambiwa soma kwa bidii uende university upate degree uongeze degree ingine. You don't need that. When he shared with me his vision, I saw why. Sasa in fact I stopped my advice. Nikanod tu kichwa hivi na nikamwambia Samehe. Next time wakiniletea mtu nitauliza kwanza maono yake kabla sijaanza kuongea. Because you can be talking big things to a small vision man. Unamwambia mambo kubwa na maono yake ni kidogo, anashangaa na huyu ana nini? Ananiongelesha mambo kubwa ya nini? Small vision. Vision determines your preparation. Vision determines your endurance. Endurance yako. Endurance ni ule uvumilivu wako, ni kule ukakamavu wako wakati mambo yanakaa ni kama ni magumu. Kitakachoamua ni vision yako. Vision determines your focus. Your vision determines your investment in terms of time and resources. Kwa nini watu hulala? Number 5. Watu hulala because of negative influence. Negative influence. When the dominant voice in your life is that of those who love sleep, you will have no otherwise but to join them. Kama sauti dominant katika maisha yako ni ya watu wa kupenda kulala, lazima utalala. Amen. Maanisha ukiungana na walalaji unakuwa mlalaji. Mimi nawaombea msilale wapendwa, nawaombea msilale. Why do men sleep? Number 6, men sleep because they assume everlasting victory. Wana assume everlasting victory. They are ignorant of the fact that continuous victory is tied to continuous vigilance. I want you to know that. Ukipata ushindi leo haimaanishi utapata ushindi kesho. Ushindi wa kuendelea umefunganishwa na vigilance ya kuendelea. Kama hakuna vigilance, utapoteza huo ushindi if you go to sleep. That is why Paul said in 1 Corinthians 9 and verse 26, so I run. He didn't say I ran. He didn't say I will run. I run. So I fight. To maintain my victory, I fight. I fight. I had victory yesterday. I don't assume I will have it today. If I will have victory today, I have to fight. I fight. Praise the Lord. Lastly, why do people sleep? Number 7, because of over dependence on others. Kutegemea sana wengine. Ukisoma Matthew 13 and verse 25, the man depended on men to watch over his farm. Biblia inasema alipanda, halafu then inasema while men slept. So swali langu, na yeye mwenyewe alikuwa wapi? So alipanda akaachia wengine, na wengine wetu tunafikiria ufanisi wetu unategemea wengine. It doesn't. Over dependence on others, over dependence on others to watch over your farm. Don't abdicate your responsibility. Don't abdicate your responsibility. Can I hear you say amen? Musi abdicate responsibility yenu kama members wa Word of Faith. Musilale. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mambo tunaongea mengi na mengine yalikupita, na malizia kwa kusema musilale. It's our 31st anniversary. Don't sleep. Usiende kulala. Na kusema huduma yetu tuko 31 years. Tumejenga, tuna pastor amejenga, tuna hii, tuna shule. We have all the things that we need to have. Musilale. Tunawaangalia, tunawafuata. Musilale. Sema sitalala. Simama kwa miguu yako. Tumemaliza mafundisho ya leo. Haleluya. Nakataa kulala. Baadhi yetu shida ya jamii yako haijaletwa na pepo, imeletwa na usingizi wako. You are the one sleeping, lakini unalaumu shetani. But if you are well versed in spiritual warfare, you wouldn't even need to pray over 15 minutes. Ungehandle shetani vizuri. Lakini ile neema ya kukaa kujifundisha namna ya kuhandle shetani, hauna hiyo subira. You don't have that. You don't have time. Usilale.
Inua mikono yako kwake Yesu, mwambie Bwana nisaidie. As we bring our bishop to the altar, lift up your hands and tell Jesus, Father, help me.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you.
Help me not to sleep.
Thank you.
Nisaidie nisilale usingizi wa kufa.
Thank you, Lord.
Silale usingizi wa kufa. Father, help us in the name of Jesus.
Father, help us. Father, help us.
Hallelujah.
Father, help us. Wangapi wanasikia? Nisikia mhubiri akisema tutakuombea. Kuna vitu unasikia vile amezungumza, kuna usingizi ilikushika mahali fulani. There are things you would have accomplished, but you have not accomplished. Because of what he said, that was a prophecy for your life. Kama unahitaji hii, lazima tukuombee sana. You say kuna vitu katika jamii, I am not where I'm supposed to be. And those things amesema saba are contributing factors. If you are here and that is your desire, hebu nione mkono wako juu.